Gazeti la Mtanzania Fikira Yakinifu, ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema atishwa ni James Mbatia adaiwa kuwindwa na genge hatari, akimbilia polisi. Mwanasheria mkuu wa NCCR akanusha fitna Ukawa. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4. Maisha ya mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia yanadaiwa kuwa hatarini baada ya kubainika kwa njama za kumdhuru zinazoratibiwa na kundi la watu ambalo halijawekwa hadharani. Mikakati hiyo ya kumwangamiza Mbatia ilifichuliwa jana mwenyekiti wa baraza la wadhamini la NCCR Mageuzi ambaye pia ni mkuu wa idara ya sheria, haki za binadamu na katiba Mohamed Tibanyendera katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika kwenye ukumbi wa makao makuu ya chama hicho. Ni habari ukurasa wa kwanza gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inasema Magufuli asema ole wenu wakwepa kodi, asema ni wafanyabiashara wakubwa, awataka waanze kutubu. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli ameonya wafanyabiashara wakubwa wanaokwepa kodi huku akiwataka waanze kutubu kabla hajaingia madarakani. Amesema watu hao ni matajiri wachache ambao hivi sasa wao katika likizo ya kutolipa kodi na wamepewa mapumziko hayo na watendaji wasio waaminifu wa serikalini. Ukurasa wa pili pia kuna habari inasema nahodha amvaa Maalim Seif. Waziri kiongozi mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Shamsi Vuai Nahodha amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina uwezo wa kusajili na kutoa leseni kwa kampuni za utafiti na uchimbaji wa mafuta baada ya sheria ya mafuta na gesi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuipa uwezo Zanzibar kusimamia mali asili yake yenyewe. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema Duni asema Rais Kikwete anacheka, Dr. Magufuli anashangaa kubenia adai kunasa waraka mpya wa escrow. Mgombea mwenza wa urais wa Chadema kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Juma Haji Duni amesema licha ya kashfa nyingi za ufisadi na umaskini uliokithiri nchini, Rais Jakaya Kikwete amekuwa akicheka kwa kila jambo, huku mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akionekana kushangazwa na kila jambo. Ukurasa wa tatu pia kuna habari unasema Lowassa asema anahitaji magoli matatu. Mgombea urais anayeungwa mkono na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Edward Lowassa amesema anahitaji magoli matatu ili aweze kuiongoza Tanzania kwa mafanikio. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inayosema Dr. Shein ajivunia mafanikio Pemba. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein anaendelea na kampeni zake huku akijivunia rekodi ya utekelezaji wa ilani ya chama chake katika kipindi cha miaka 5 alichokaa madarakani. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Lowassa asema nifungieni mabao matatu. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4. Mgombea urais wa Chadema anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa amesema ili apate ushindi Oktoba 25 anahitaji kupata ushindi wa mabao 3-0, akimaanisha Ukawa ipate urais wa bunge na madiwani. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema NEC asema matokeo ya urais kubandikwa vituoni. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema kuanzia sasa itaanza kubandika matokeo ya kura za urais kwenye vituo vya kupigia kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ili kuongeza uwazi na kupunguza malalamiko ya wizi wa kura. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema Dr. Magufuli asema ajenda ni maendeleo, si kushabikia vyama. Mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kuweka vyama vyao pembeni, badala yake kuweka mbele ajenda ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Ukurasa wa pili kuna habari inasema Maalim Seif asema mimi ndiye wa kuzungumzia mafuta Zanzibar. Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema hakuna mwenye uhalali wa kuzungumzia uchimbaji wa mafuta ya Zanzibar zaidi yake. Alisema kuwa suala la mafuta ya Zanzibar ni ajenda yao na CCM wameidakia ni sawa na kudandia basi. Ukurasa wa tatu kuna habari unasema kampeni za tawala mitandao ya kijamii. Wakati kampeni za uchaguzi mkuu zikipamba moto majukwaani, matumizi ya mitandao ya kijamii yameshika kasi kwa makundi na watu binafsi kutumia kuwanadi wagombea wao. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, makundi hayo yamejipatia wafuasi wengi wanaonyesha kumkubali mgombea wanayeona anafaa Kuwa rais. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo kurasa wa mbele, habari kubwa inasema vurugu Ukawa sasa za sambaa mikoa minne, za tikisa mikoa ya Morogoro, Mtwara, Simiyu na Kilimanjaro, dhaathiri kampeni za Mbatia, Makaidi na Regina Lowassa. Bundi aliyepita Chadema na Kafu sasa ahamia NCCR Mageuzi. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Vurugu zinazoendelea ndani ya umoja wa vyama vinne vya upinzani Ukawa kuhusu kuachiana majimbo na kata baada ya kusambaa katika mikoa ya Mtwara, Tabora na Kilimanjaro sasa zimegonga hodi mkoani Morogoro. Hali hiyo ambayo imevuruga hadi majimbo ya wenyeviti wenza wa Ukawa ni tofauti na mtafaruku mwingine unaoendelea ndani ya chama kimoja katika safu za uongozi wa juu ambazo zimepewa jina la kushuka njiani wakati safari ikiendelea. Ni habari iliyopostwa katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema Magufuli kushughulikia migogoro ya ardhi. Mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli amewataka wakazi wa Biharamulo mkoa wa Kagera kumwachia mgogoro wa wafugaji na wakulima kwa kuhakikishia kwamba akichaguliwa ataushughulikia. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema Pinda afanya mambo mazito kijiji alichokulia. Waziri Mkuu Mizengo Pinda ameacha alama ambayo haijawekwa na kiongozi yeyote katika shule ya msingi aliyokosomea baada ya kujenga upya na kuifanya ya kisasa zaidi. Ukurasa wa 4 kuna habari inasema polisi yaua majambazi hatari Arusha. Watu watatu wanaosadikiwa kuwa majambazi ambao ni raia wa Kenya pamoja na Mtanzania mmoja wameuawa katika mapambano na polisi yaliyotokea eneo la Chekereni mpakani mwa wilaya ya Arumeru na jiji la Arusha. Ukurasa wa 4 pia kuna habari inayosema MCC yaifagilia Tanzania. Shirika la changamoto za milenia limeelezea kuwa serikali ya Tanzania imefanya mageuzi muhimu ambao ni sehemu ya maandalizi ya utekelezaji wa kuipatia nchi mkataba wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 472.8 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 800. Ukurasa wa 4 pia kuna habari inasema mgombea ubunge wa Kafu ahamia CCM.